Michuano ya Muungano hapa Zanzibar inaendelea na tayari tumeshaishuhudia mechi ya ufunguzi Young Africans dhidi ya Mwembe Makumbi, mechi ambayo Young Africans amekata tiketi ya kuingia hatua ya nusu fainali. Upo mchezo mwingine ambao ni Azam FC dhidi ya KVZ, lakini pia tutashuhudia mechi ya Singida Black Stars akiwakaribisha hapa Mlandege, na hapa nipo na semaji la Mlandege anaitwa London Boy, na nimesikia sasa hivi ana jina jingine. Bana, uko sawa sawa?
Alhamdulillah.
Umesema jina lingine leo anakuita nani?
Wananiita rais wa wasemaji. Afisa habari pekee ambaye niko na tuzo, kwa hiyo tumetukuzwa kidogo.
Rais. Hivi rais na mwenyekiti, ipi ndio cheo kikubwa zaidi?
I think mwenyekiti ndo anakuwa yupo chini ya rais. Rais ndo ana nguvu.
Yaani kwamba mwenyekiti anakuwa hapa afu rais anakuwa hapa.
Yes. Lakini sasa mimi kwa upande wa Zanzibar usinichonganishe na watu bana.
Nikajua labda kwa ujumla, maana kuna mwenyekiti wa wasemaji Afrika.
Bana. Najua. Ila mimi ni rais wa wasemaji Zanzibar. Usinichonganishe na watu bana.
Bana, inakuwaje hii?
Inakuwa vizuri. Zanzibar tuna ligi hapa pia, ligi kuu, na tuna timu 16. Kwenye hizo timu 16 maafisa habari wote mimi ndo boss wao.
Lakini wakijaribu na wao kuja hapa kujishindanisha na wewe, wanavuka kwenye hiyo level yako rais ambayo unayo.
Au maafisa habari wa hapa?
Wakule.
Au kule sasa kama ambao wapo wanaweza kushindana waje.
Na wewe.
Wanaruhusiwa of course.
Wakina Masanza, Ally Kamwe, Ahmed Ally.
Si ndo tupo sote tunachuana chuana nao. Tunapambana nao.
Bana, mechi yako ngumu. Singida Black Stars pia sio kinyonge sana.
Of course game ngumu na sio tu hii, yani siku zote napokutana Mlandege na Singida nakuwa ni tough game. Haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Tutarajie mchezo wa namna gani? Kwa sababu wenyewe wamezungumza, msemaji wao amesema wao wanachotaka ni kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo nyie leo ndio kesho shughuli yenu itakuwa imeishia hapo.
Sisi tunachokitaka ni ubingwa. Kwa unaona ni vision mbili tofauti. Wao wanataka kufika tu finali, sisi tunahitaji ubingwa. Ni vision mbili tofauti. Sisi hii michuano tunaitaka kuliko wanavyofikiria wao. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia ligi kuu, nafasi yetu ya kuweza kulitetea taji imekuwa ni ngumu. Hatuwezi hata tukishinda mechi zote, sidhani kama tunao uwezo wa kulipata taji. Na michuano mingine ambayo tunaitegemea ni ligi ya FA ambayo tuko nayo hapa pia tume qualify hatua robo finali. Lakini michuano ambayo tunataka tuanze nayo mara hii na furaha pekee ambayo tunaona tutaweza kuwapa mashabiki wa Mlandege ni hii michuano ya Muungano Cup. Na niseme labda Singida wamekuja wakati mbaya sana. Yes, wamekuja wakati ambao sisi tuna njaa sana ya mafanikio msimu. Haiwezekani timu kubwa, timu ambayo ina historia imalize msimu bila ya kombe lolote. Haijawahi kutokea hiyo. Sidhani kama inatokea hiyo duniani kote. Kwa hiyo kimsingi tunataka tuanze na Muungano Cup. Kama wao wanataka kufika finali, sisi tunataka ubingwa. Kwa hiyo ni vision mbili tofauti ambazo kesho saa 10:15 hapa zitatoa majibu.
Kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans, mbele ya Simba, mbele ya Azam FC.
Inawezekana. Hii Mlandege ilishachukua ubingwa hapa mbele ya Simba pia. Ligi ya Mapinduzi. Kwa hiyo nothing impossible. Inawezekana kwa sababu kama iliweza kuchukua mbele ya Simba hapa, kwa nini sichukue tena mbele ya Simba hapa? Kwa nini sichukue mbele ya Yanga hapa au isishinde mbele ya Singida hapa? Inawezekana. Na uzuri zaidi ni kwamba tukishinda kesho tunaenda kukutana na huyo huyo Simba au Mafunzo. Kwa hiyo maana yake unaweza ukaona sasa ni njia yetu ya kuchukua kombe ile pa. Yaani kombe letu linatusubiria ni sisi tu.
Kwenda kule.
Yani tufuate hizi rhythm za michuano hii, tuanze hapa tuende pale tukachukue kombe tuondoke.
Mimi nikutakie kila la heri. Tutazungumza zaidi baada ya mechi. Kama kutakuwa na tabasamu ili ili ama uso utakuwa umeshabadilika.
Asante sana. Na hii niwaambie tu, yani mechi ni ngumu. Tusiseme kwamba namaliza maneno, hapana, simalizi maneno. Mechi ni ngumu kweli, lakini tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata ushindi kesho hapa.
Hapo bwana, kuna story nishawahi kusikia kwamba bana msemaji London inapofika swala la Simba anaiponda sana. Tofauti na Yanga. Kwenye Yanga kidogo kama anaisema sawa, lakini kuna namna analegeza.
Sasa no, sasa mimi kwenye kare yangu yote timu zote ambazo nakuwa nazo tunacheza na Simba. Sasa mi lazima nimwataki mtu ambaye nakutana naye hapa, siwezi kumwataki yupo kule, lazima nimwataki wa hapa kwanza ili ndo naenda wa kule. Ingetokea hapa tunacheza na Yanga, ningemwataki Yanga. Umeona juzi nimwambia wale wa Chimalizeti hadi Masanza, mdogo sasa wachimalizeti, kwa sababu ndo mtu ambaye nacheza naye, lazima nimwataki yule kwanza. Au wengine sasa ikitokea Yanga sasa ameshinda na nusu finali, ashinde tena ndio finali, tutakutana finali, moto wangu atauona Ally Kamwe.